Tukisonga mbele ni kwamba jumla ya chipukizi 45 wa mpira wa kikapu kutoka barani Afrika wanatarajiwa kunufaika na mafunzo ya mchezo huo katika kambi ya siku 3 inayoandaliwa uwanjani Nyayo hapa jijini Nairobi. Mafunzo ya kambi hiyo yanaongozwa na makocha wa hadhi ya juu kutoka barani Afrika na yanatarajiwa kukamilika kesho. Aidha, mafunzo hayo yameandaliwa kwa ushirikiano kati ya shirikisho la mpira wa kikapu humu nchini KBF na baraza la vijana barani Afrika la shirikisho la mpira wa kikapu duniani, yani FIBA.
Kambi hiyo inawashirikisha jumla ya chipukizi 45 wakiwemo wasichana 12 na wavulana 4 kutoka nchini Kenya na mataifa 16 mengine barani Afrika. Chipukizi hao vilevile watapokea mafunzo ya kujimudu maishani, kunawiri katika mchezo huo wa kikapu na elimu na afya.
And having these young talents here is just a fantastic experience. And as a group of coaches, we are trying to get them to improve their skills in order to move to the next level.
Mafunzo haya yanawashirikisha wachezaji walio chini ya umri wa miaka 17 walio na fursa ya kujitolea nafasi ya kukuza talanta zao katika chuo cha mafunzo ya mpira wa kikapu cha NBA.
This is opportunities, right? And just the value in sport to change the trajectory of kids' lives. To see all the skill coaches and the kids coming out positive and excited about this camp. It's very important in their own journeys, not just from a basketball skill type of investment, but also in the life skills, what they take home, how it builds their character, how it builds community, how it brings unity. I think it's extremely important and much needed on the continent, and that's why it's special.
Empowering youth and do scouting for the NBA Academy. So giving them opportunity. I'm the president of the Olympian Association and just working on my charity organization, Olumide Oyedeji Youth Foundation. For the last 21 years that I established, I've touched over 40,000 youth lives. So basketball, basketball, sport management, empowerment, giving helping hands to the underprivileged youth and providing helping hands.
Joe Tomo alitoa changamoto kwa chipukizi kujibidisha na kufana katika mchezo huu ambao alisema unahitaji urefu wa akili.
I've never kind of looked down on a player because he or she is not tall. You can always compensate size with intelligence. You can compensate size with speed, and you can compensate size with toughness. And I always tell players who don't have the height that listen, as long as you're smart, as long as you have the skills, you can compete against the tall ones.
Kambi hiyo ya mafunzo ambayo pia itaandaliwa katika mataifa ya Senegal na Ivory Coast yanapania kukuza kiwango cha mchezo huo barani Afrika.